Ingĩgatuĩka mũmbunge nĩngathondeka watho. Hello, watu wangu wa Qatar. Finally, finally, finally. Nitakuwa Qatar on 8th May.
Lounge na usikose. Ukibook ticket in advance itakuwa 80 rial. Kwa mlango si mnajua ni kawaida 100. So mapema ndo best. Muke tufiriride.
Ndio hiyo. See you then.
Jambo guys, this is your guy Zeki. Karibu kwa show. So tumetafuta very nice guy here. Mimi muonaga online but hapa do tunatafutaga watu kwa ground wanatupatie vile vitu ziko kwa ground. So there's a guy who is very into entertainment na pia kulikuwa na kitu kama millennials wanajua Jesus Night.
Kigosho.
Kegosho, sasa hii ni Kegosho.
Yeah.
Ukiwa mtaani ni Jesus Night. So umefanya kuleta Wakenya pamoja, utajifanya intro and then tusonge kuanzia hapo.
Sure.
Karibu kwa show.
Niko karibu. Nashukuru.
Karibu.
Kwa majina wenye wanijui inaitwa Hezi ama Njuguna. Nimekaa kaa Doha. And entertainment is my thing sana sana. Yeah. Na nilifocus na entertainment sana.
Yeah.
Yeah.
So leo tuko na show gani hapa juu? Ukisikia kwa background kuna ngoma inacheza huko mbaya sana.
Tuko na Kigosho. This one we did the last time we did was December 31st.
Okay.
Tulikuwa na edition 1, saa hii ni edition 2 and it's doing well.
So what is your intention ya kuleta hii Kegosho ama like what is the end game? Ni kuingiza do ama ni kuleta Wakenya pamoja or what is the Yeah.
It's not all about money. Juu show unaweza piga na ukose kupata kitu. But most important ni kuleta Wakenya pamoja.
Yeah.
Kuna mtu amekaa even 3 months, 4 months, hajai toka nje, hajui huku nje kuko aje. Unaona? So huyu mtu unamleta karibu, anajua Wakenya mwingine, anajua Mkenya ametoka wapi huyu, hivyo. Tuna intermingle na tunajuana sisi wote.
No, that's nice.
Yeah.
So hii group yenu inajitaje pale online?
Yangu ni it's me.
It's you, it's easy. By the way, acha nikwambie, unaitwa, umesema unaitwa nani?
Yeah, Hezi.
In full?
Hezron Kimwaki Jones.
Hezron. Oh, I thought ni Eze.
Yeah. Yangu ni Hezron, yeah.
Eze, I thought inaingia na.
Yangu ni short name yangu sasa nikaiweka Hezi. So but the real name ni Hezron. Yeah.
So umesema in terms of entertainment, ni una organize events.
Yeah.
Do you really have a full-time job ama ndio full-time job yako?
It's not a full-time job. Lazima ukuwe na hustle zako, unafanya huko nje. Lazima ukuwe na boka yako. Hii ni ile time hauko busy. I always do it one in a month.
Okay.
Like next month we are having Samidoh.
Aha. Nilikuwa nimeona pale online.
I'm the same person I'm bringing him. So well, na focus one month in one show. Yeah, nikienda sana mbili, but that's a different. Sasa hii niko na Kigosho, siwezi weka show ingine hii mwezi.
Oh, so una skip 1 month, every month at least you have to
Yeah. Kigosho inaendaga like tumeiseti 4 months after 4 months.
4 months.
Yeah.
So hii Kegosho juu jina inakuja na jina ya Kikuyu, Kegosho.
Ya Kikuyu, yeah.
Do you mean iko limited kwa Kikuyu pekee kama anyone is invited?
No. Like ndani kuko na Wakare, kuko na Waruya, Wajaruo wako ndani. So ni ya kuleta Wakenya pamoja.
Na Wakisii.
Yeah. Na Wakisii pia eh. Si nimeona Wakisii wengi hapo. So ni kuleta Wakenya pamoja. It's not all about Kikuyu. Yeah. 'Cause hata unasikia song zetu tunacheza si Kikuyu sana.
Yeah, true, true.
Yeah.
So apart from me entertainment, what else do you bring for Kenyans kuwaleta pamoja?
Kuna hiyo Mugithi. So mostly mi nilifocus na entertainment ya Kikuyu sana.
Entertainment.
'Cause Mugithi niko Mugithi, hii ni Kigosho. But in that nini Mugithi akujagi tu wa Kikuyu peke yake. Kama saa hii nimeuzia, I think nimeuzia Wajaruo, nimeuzia more than 15 people tickets.
Ah, that's good.
Wananiambia, "Ah, niko na mabeshte wangu tutakuja na wao." So it's not all about ati ni tribe moja. No. Yeah.
Na considering hii ni Arabic country, unapata tukubaliwi ku gather or ku praise the Lord at one place.
It's challenging, by the way.
Hii yenu, what challenges zenye mna face hapa?
It's challenging juu kuweka event kama hii, first you have to go for the license. Siwezi toka na huko nikuja niekelee show bila license.
Yeah.
Ingekuwa tuseme, for instance, tuseme walinipigia akaniambia license haikuapproviwa, automatically I could cancel that show.
Yeah.
Because CID akiingia tu hapa, kitu ya kwanza anaulizanga is there, where is the license? What's the gathering for? Naona vitu kama hizo. Yeah.
But it's a big challenge in terms of entertainment.
It's a big challenge. Yeah, 'cause lazima ulipie hiyo license.
pesa kidogo.
Sawa. Na wale vijana wamejifungia industry ile wanasema mimi end month siwezi enda out, pesa ni kusave.
Hapana, watokee, watokee.
Ehe. Na ladies.
Wa ladies pia watokee, kila mtu ako hii Qatar saa iko open. By the way, if kama ungekuwa hapa Doha, like that is 2016, 2017. Walai hata mwenye alikuwa hii Doha last time anaweza kuambia hao ilikuwa. Saa hii iko open kwa kila mtu. Wanakuja kama with the time wanakuja wakichange rules zao. Yeah.
So since ilikuwa brief tu kujua who's Hezzy na hii event ilikuwa all about what.
Yeah.
So it's about to bring Kenyans together and at least meet and greet.
Kenyans together, it's not.
Kutoa hiyo boredom ya kila siku ya kazi, watu wako na tension, wako na stress.
Yeah. Yeah, sure. Yeah. Wale watu si kulala sana.
Si kulala tu.
Huyu mtu amefanya kazi 12 hours. Huyu mtu hata tuseme nimwite hata kwangu. Umwambia niko na kapati, huo mtu atakwambia hata make. Juu schedule yake ya kazi, kesho lazima amuke aende kazi. That's why we always focus na Thursday and Friday. Because unapata most of the time watu si wengi wanaenda job.
Thursday and Friday.
Yeah.
Na hii hebu uza event ya next month.
Ya next month ni Samidoh, itakuwa Planet Lodge, VIP Hotel. For me, I'm expecting, because we are doing it as Gemi. You know, kuna ile trading Gemi iko Kenya, Gemi Homecoming. So here tunaifanya kama Gemi. If you have a attire, Kikuyu attire, unaweza vaa hiyo siku. Utaulizwa na mtu. Because I have mine.
So nivae ile shuka, nivae shanga, nini?
Hiyo shuka, ya, hizo kama if that's your own tribe venye mnavaanga, you can. We are,
So hiyo event iko, everyone is welcome. Hata kama ni Samidoh, Samidoh is a well known artist. So kila mtu ako welcome, Kikuyu, Mjaluo, because we are dancing to the music, we are not dancing to the tribe.
Yeah. I'm expecting a big, yeah, sure. Yeah, sure.
Si ndio? So guys, is he here? Na ni kanisa ama nasikia watu wacheza sana
Ni kigosho sasa, that's mambo ya si kanisa tume nini, ni ile vibe ya kuwa kwa Mungu, unaona, like we are focusing on bringing good vibes.
so si kanisa, watu wasifikirie mambo ni kanisa fulani. Focus on.
Unaona venye kuna trend huku TikTok nini, every day unaamka unapata huyu amewekwa huyu. We want to bring kukat hiyo story ya vitu.
Ebu sasa hata umefanya vizuri, acha nikuulize. Hizi story unaamka kesho asubuhi, sitaki kutaja specific occasion, but unaamka kesho unasikia let's name it chai. Kesho unasikia mtu anakunywa chai.
Let me tell you one thing.
As a, kama mtu umekoma kwa entertainment na unaleta Kenya pamoja, what can you say about it?
The moment umeweka msee, umefanya huo msee ajulikane. Usifikirie unakula ile jina, huo msee ametoka far. Usifikirie mtu anamkanga hii Doha one day unajulikana na Wakenya. Umepitishwa kwa challenges zingine mpaka ukajulikana. So kuamka kuanika msee kwa pale kwa TikTok, mazee inakuanga huwa naziona, but I don't, you will not see me nikirudisha ene.
Comment or anything, yes.
Juu naonanga mazee, okay ni sawa. Where maybe you are looking for followers ama likes. Huyu msee ako hii kazi, maybe kuna mtu ako biashara ama kuna mtu anamlipanga, yeah, ni platform.
Ni platform ya kazi.
But to focus sana sana na good vibe. Yani kitu inaleta Wakenya pamoja, something bringing money on the table. Tuache mambo ya vita. Sisi wazazi wetu hawajuangi Kenya venye tunakuanga huko.
Hawajui.
Unaona? Life is very hard. Unapata msee mzazi wake anajua he is so perfect ama she is so perfect. But vitu zinawekwa kwa mtandao, hata huo mzazi umemuua walai.
True.
So mi hata nasemanga ni ile siku nitapata chai yangu, nitaikunywa tu.
Hata utaikunywa, utanunulia kangumu.
Takuja hapo tu nicheke. Hakuna juu wewe ndo unajijua.
Yeah, true.
Wachana na hii mambo ya social media. Someone hakupendi, he'll talk any negativity about you. Ndo mpaka huku nje watu wakuone wewe ni mbaya kabisa. But kuna huo real people, eh? Real friends. Na ujue kitu ya kwanza, hizi stories za social media za
Weka chai.
kuwekwa chai inakuwaga ni mtu beshte yako, unaona?
Mwenye uliambia kasiri.
Kasili akaona ni maybe story ikakuwa amuelewani sasa.
Hii weakness yako.
Kaenda anaitoa pale. Yeah.
Very sad.
Ni venye huyo msee si ati hana story yako pia. Ako nayo, ni venye hataki kushida mkigombana hizi story.
True.
Anajua mambo yako mingi. Sasa mtu kama beshte yako tuseme umekaa na yeye even to 10 good years. Ni nini yake hujui?
So many things unajua.
Unaona?
Good and bad.
We are not perfect. In this life, no one is perfect.
Shetani hupita na anakuacha kwa ma situation, eh?
Kwa mataa hapo eh.
So tu focus na Kenya inaleta pesa. Wakenya tupendane, that's the thing I always talk. 'Cause Doha manze nayo imekuwa another thing, eh?
Saa hii social media watu wanaitumia vibaya.
Imekuwa another thing. Talking of
Hata kuna jamaa alikuwa anasema apart from you being a Z, there's now wewe as a human being.
Yeah. Yeah.
Vitu zingine temptation lazima zitakam.
We ni binadamu.
Lazima life yako uta like video fulani.
Hata uambiwe nini, hata wakuambie nini, at the end of the day you are a human being.
True.
Vitu zenye watu nyinyi mnafanya huku nje, mna expect pia sisi hatuwezi fanya, tunaweza fanya.
Tusifanye.
Yeah. So
So last message to Kenyans in Doha.
Kenyans, Kenya naweza kukumbusha hiyo Samidoh, msihate mazee. Support for support, Kenyans for Kenyans, ha? Tupendane, usione huyo mwingine, usiende kusemana kwa huko kwa mabosi. Wewe fanya kazi yako, lipwa, nenda home, acha mambo mingi. We are here to make our family proud.
Kenyans for Kenyans.
Yeah. Yeah.
Si ndio?
Kenyans for Kenyans.
Kenyans for Kenyans. So
We want our family to grow. Tusikae mahali tuliachwa, mahali mzae aliendea kaenda.
ati hapo sasa ndio pia uliachia.
No, no, no. We are making in this life. Either they want it or they doesn't want it, we still make it. Yeah.
So shukran guys, vile amesema life you live it today ni hapa, hakuna tuna post life yako ati usijientertain, unangoja uende Kenya kuja kwenda kuona Samidoh.
Yeah. Sure.
Samidoh ameletwa hapa at a cheap price, only 100 QR. Kenya utaambiwa sijui 6000 7000 unaenda kuona Samidoh, unamuonea huko.
Na advance kwanza hata ni 80 si 100.
Advance ni 80 QR.
Yeah.
So few tickets zimebaki, sisi tutakuwa na we will dance.
Zimebaki few. Yeah. Sure.
So cheers guys, see you then.
Shukran, huh?